Na tunaarifiwa ya kwamba watoto wawili kati ya 34 waliofanyiwa upasuaji huo wamepoteza maisha. Watu watatu wanahofiwa kupoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi cha udongo kwenye mgodi wa JW unaomilikiwa na Tanzanite One mkoani Manyara. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi Francis Masawe amesema tukio hilo limetokea Machi 11 majira ya saa 8 mchana. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Na mgodi wa JW unaomilikiwa na kampuni ya Tanzanite One iliyopo katika mji mdogo wa Mererani katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, ambapo watu watatu wanadaiwa kupoteza maisha baada ya kufukiwa na machimbo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi Francis Masawe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambaye amesema walipata taarifa baada ya mchimbaji mmoja kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuwa mgodi huo umefukiwa na ndipo walipochukua hatua. Mgodi huo unadaiwa kufungwa kwa miezi 6 kutokana na sababu za kiusalama, lakini kuna baadhi ya wachimbaji wadogo wasioaminifu hupenya na kwenda kuchimba kinyemela ambao wanadaiwa kuingia Machi 7 na kuanza kuchimba.
Wao waliingia ndani ya mgodi kupitia migodi midogo midogo ambayo ilikuwa zamani ya Apollo, mashimo ambayo yalichimba katika maeneo ya JW miaka ya zamani. Na baada ya kuingia siku ya Jumatatu walifanya kazi underground kwa siku 5. Baada ya hapo wakawa wanatafuta njia ya kutokea. Katika utaratibu wa njia ya kutokea wakatafuta tena mgodi mwingine mdogo kama mita 500 kutoka katika hilo shimo dogo alilokuwa wameingilia ili waweze kutokea.
Bahati mbaya au bahati nzuri, hao wanasema wako wanne, mmoja wapo anafanikiwa kupanda juu kuja kuomba msaada. Wafanyakazi wetu hao hao ndio wamechangia kutoa msaada mpaka sasa hivi wako chini wanatafuta wale waliofukiwa na kifusi ili waweze kuokoa.
Kaimu mkurugenzi wa kampuni ya Tanzanite One Modest Apolinal amesema watu hao si wafanyakazi wa kampuni hiyo bali ni wachimbaji haramu.
Kwa sababu huu mgodi ulishafungwa na Tanzanite One tangu mwaka jana 2015 mwezi wa 7, haufanyiwi kazi. Sehemu nyingi tulishazijaza udongo na kuzifunga kabisa, lakini bado hawa watu wanakuja usiku wa manane, wanaingia wanaendeleza hizi kazi za uchimbaji, wameingia na explosive, waliingia na generator. Na kwa taarifa tu walikaa kule siku 5, waliingia Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 3 saa 8 usiku, kwa habari ambazo tumezipata kwa huyo kijana ambaye amesalimika huko.
Jitihada za kutafuta miili ya watu watatu wanaosadikiwa kupoteza maisha bado zinaendelea. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.